Wapendwa ndugu zangu, imani ina nguvu ya kuhamisha miti au milima. Mwanzo wa imani yetu labda ni mdogo mno, lakini imani inaweza kukua polepole kwa njia ya sala, sakramenti na baraka mbalimbali za kanisa. Leo katika nafasi ya adhimisho la kipaimara kwa ajili ya watoto na parokia wetu, tuombe kwa imani na unyenyekevu. Karibu bibi.
Tutaitikia twakuomba utusikie.
Kwa kuomba utusikie.
Ee Mungu uliumba vitu vyote, tunakuomba wabariki Baba Mtakatifu, maaskofu na mapadri ili waendelee kufanya kazi yako ya utume kwa uhodari kadri ya mapenzi yako, ee Bwana.
Kwa kuomba utusikie.
Ee Baba wa mbinguni, tunakuomba uibariki serikali yetu na viongozi wote ili waiongoze vyema nchi yetu na kudumisha upendo na amani kwa watu wote, ee Bwana.
Kwa kuomba utusikie.
Ee Mungu, kwa kupitia mwanao Yesu Kristu, tunakushukuru kwa ajili ya watoto wote tuliopewa sakramenti ya kipaimara leo. Tunaomba utuimarishe ili tuweze kuwa imara na kuifuata Injili yako siku zote za maisha yetu. Ee Bwana.
Kwa kuomba utusikie.
Ee Mungu, tunakuomba uwabariki walimu wetu, makatekista waliokuwa wanatufundisha pamoja na wazazi na walezi wetu. Uwape nguvu na uvumilivu katika kazi zao na utume wao. Ee Bwana.
Kwa kuomba utusikie.
Ee Baba wa mbinguni, tunakuomba utuzidishie upendo waamini wote ili tutende kadiri ya mapenzi yako. Ee Bwana.
Kwa kuomba utusikie.
Ee Mungu, tunakuomba utupe nguvu na ujasiri wa kuiishi imani yetu na kuitangaza kwa maneno na matendo. Ee Bwana.
Kwa kuomba utusikie.
Tunawaombea marehemu wote, uwape raha ya milele, e Bwana.
Kwa kuomba utusikie. Ewe Mungu Baba wa upendo, ulitutia moyo wa kukujia na maombi yetu. Kwa hiyo uyasikilize hayo maombi tuliyokutolea katika adhimisho la leo, kwa jina la mwanao Kristo Bwana wetu.
Amin.